Upo na mzee mzima Chidi Boy Kede Junior tukikuletea kipindi cha Rafiki TV. Imani yangu kubwa nini mkoa wazima. Pembeni nini na kimchuchu changu cha kunisindikizia nini? Mimi ningependa tu ajitambulishe mwenyewe maana.
Habari zenu, karibu kwenye kipindi chetu cha Rafiki TV. Jina langu naitwa Jennifer.
E bwana, moja kwa moja leo kidogo niko vibaya nini, lakini sitaacha nini kuwaletea madai hapa.
Tujue.
Mwaka 2015 toka umeanza mwezi wa kwanza ule mpaka umefika sasa hivi, hii tunakaribia Disemba, hii tunakaribia kwenda kufunga mwaka. Hebu wewe umefanya kitu gani katika maisha yako ndani ya mwaka huu? Mama, unaniambiaje kuhusu wewe umefanya nini mwaka huu?
Mimi nimefanya mengi. Maybe niwaulize wapenzi watazamaji wa kipindi chetu, mmefanya nini ndani ya mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11 huu?
Na
Sisi tumebakiza mwezi huo mmoja.
mwaka unaenda kufunga huo, unajua.
Ndio unamaliza hivyo. Kesho kesho kutwa tunaanza tarehe 1.
Unajua na imani kubwa kuna watu wengi sana ambao wamejitahidi kutoka katika kinamna moja ama nyingine, kisanaa, kimaisha ndani ya mwaka huu. Mfano mzuri tunaweza tukakuonyesha baadhi ya picha hapa za hebu wacheki kama watu hawa hapa. Hawa ni watu ambao waliamua kukaza ili kuweza kutoka. Hawa ni baadhi ya wasanii tu waona hapo. Mama, unaongeleaje hawa watu ambao wamejitahidi mwaka huu?
Wamejitahidi na wamefanya mabadiliko makubwa sana. Kila nikiangalia, kila mmoja ananionyesha kwamba ana mvuto wake, sio kupendeza tu, bali na mabadiliko mengine.
Ana mvuto wake. Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Ya, hii nakubaliana na mimi. Ninachopenda kuwashauri wa Tanzania, mwaka huu unaisha kabisa yani.
Yaani
Kama haukujipanga
bado mwezi 4.
vizuri, jitahidi basi mwaka 2016 ufanye maajabu, dunia ikujue.
Ndio.
Au unaniambiaje mama?
Ni kweli. Yaani nitakiwa ujitahidi ufanye mabadiliko. Kama hujapata muda wa kufanya mabadiliko mwaka 2015, basi 2016 jitahidi zaidi ili uweze kuwa na mabadiliko.
Yeah.
Maybe mwaka 2015 ulikuwa unaumwa au ulipata matatizo makubwa sana, lakini tunakuombea Mungu pia 2016 ufanye kitu.
Kweli. Ufanye kitu. Ya, baba mwenyewe anasema hapa kazi tu.
Bali hapa kazi tu.
Nachopenda kukumbusha kitu kingine, kama huna rafiki tatizo kwako. Ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, ingia Play Store pale, pakua Rafiki TZ, ujumuike na familia kubwa ya marafiki inayozidi kukua siku baada ya siku.
Yes.
Ama nini mama?
Huku tukidumisha.
Kiswahili, salute kwako.
Yes.